بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وآذن لنا في ذكره. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. نختم اليوم إن شاء الله تعالى الباب 46، باب فضل الحب في الله والحث عليه. Leo tunamalizia biidhni albari tabaraka wa taala mlango wa 46 ambao unabainisha fadhila za kupendana kwa ajili ya Allah subhana na mahimizo juu ya kupendana huko. Tunaanza na hadithi ya 9 fil bab, sawa na nambari 383 kwa tabaa nilionayo. Baada ya kumaliza hadithi ya Abu Idris al-Khawlani rahimahullahu ta'ala alipokutana na Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu fi masjidi Dimashq. الحديث التاسع قال عن أبي كريمة المقداد بن معدي كرب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا أحب الرجل أخاه فليخبره أنه يحبه. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. حديثي ينبكي الإمام أبو داود كن كتاب الأدب باب إخبار الرجل بمحبته إياه nambari 5124، na ameipokea الإمام الترمذي kwenye kitabu Zuhud babu ma jaa fi i'lam al-hubb kwa nambari 2392. Abu Karima ambaye jina lake ni Al-Miqdad ibn Ma'di Karib, katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam radiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, anapokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa Mtume amesema, idha habba ar-rajulu akhahu, mtu anapompenda ndugu yake, na haya ni mapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu. Idha habba ar-rajulu akhahu ay akhahu fil iman, mtu anapompenda ndugu yake katika iman kwa ajili ya Allah subhanahu, akampenda kwa imani yake, falyukhbirhu annahu yuhibbu, basi amueleze kuwa anampenda. Na hii ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ukimpenda mtu mwambie kuwa anakupenda, na kwa ibara ya wazi kabisa, inni uhibbuka fillahi, hakika mimi nakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unapompenda mtu kwa ajili ya Allah na ukawa una uwezo wa kumweleza kuwa unampenda, akhbirhu annaka tuhibbuhu lillahi wa fillah, mweleze kwamba unampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa alayhi salatu wassalam, pamoja na kuhimiza kuwa watu wapendane kwa ajili ya Allah, lakini pia waambiane pale pale wanapopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amalan bihadhihi sunnah, na kwa kuifanyia kazi sunna hii tunatakiwa tuanzie hapa hapa, alaysa kadhalika? Na mimi nawaeleza kuwa nawapenda kwa ajili ya Allah, nyinyi mtaambiana baadaye. الحديث العاشر، حديث يكومي. قال عن معاذ رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أخذ بيده وقال: يا معاذ والله إني لأحبك، ثم أوصيك يا معاذ لا تدعن في دبر كل صلاة تقول: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. حديث صحيح رواه أبو داود والنسائي بإسناد صحيح. حديثه رواه أبو داود كما ذكر الشيخ رحمه الله kwenye kitabu الصلاة باب في الاستغفار hadithi nambari 1522, na ameipokea vile vile al-Imam an-Nasa'i kwenye kitabu Sahwi Babu naw'in akhar min ad-du'a kwa nambari 1303. Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, dhalikum as-sahabiyu al-faqih, anaeleza kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kumshika mkono wake, akhadha biyadi Muadh ibn Jabal wa qal ya Muadh, Bwana Mtume akamwambia Muadh, e Muadh, wallahi inni la uhibbuk. Akaanza na kiapo taakidan lidhalika alhubb, wallahi inni la uhibbuka, wallahi hakika mimi nakupenda e Muadh. Taban la shakka kwamba hubu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Muadh huwa hubbun fillah, laysa lilnasab wala liluruba. Wallahi inni la uhibbuk, e Muadh, wallahi hakika mimi nakupenda. Wa taban an-nabii alikuwa anawapenda masahaba zake wote, liannahum ahlu khair wa hum sahabatuhu ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Lakini pia haya Bwana Mtume kayatanguliza ili amwandae Muadh ibn Jabal katika kumfikishia wasia aliyotaka kumfikishia. Hakika katika busara, unapotaka kusema na mtu, kumuhusia jambo, kumuelekeza jambo, anza kwa maneno ambayo yatamfurahisha, yatamvutia, yatamfanya atege sikio lake, lakini vile vile akupe moyo wake. Kwa hiyo alivyoanza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, la shakka ni maneno ambayo yanapendeza, na Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu alifurahishwa kwa haya maneno. Sababu pamoja na kuwa masahaba walikuwa wanajua kwamba Mtume anawapenda, lakini walikuwa wanafurahi zaidi wanapomsikia anasema yeye mwenyewe kwamba ya fulani nakupenda. Waqad marra ma'ana la'allahu hadith Abdullah ibn Amr ibn al-As, kwamba aliwahi kumuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, man ahabbu an-nas ilaik? Mnaikumbuka hii hadithi eh? Ewe Mtume wa Allah, ni nani unampenda zaidi? Faqala Aisha radhiyallahu anha, qala min ar-rijal, katika wanaume. Qala abuha, baba yake. Fa'adda rijalan, Bwana Mtume akataja watu kadhaa. Ala kullin, masahaba walikuwa wanapenda wasikie kutoka kwa Mtume kwamba ya fulan uhibbuk uhibbuk. Kwa hiyo Muadh ibn Jabal aliposikia haya maneno ilikuwa ni heshima kubwa kwake. Thumma usika ya Muadh, kisha nakuhusia ewe Muadh, fastami' ila alwasiya, la tada'anna fi duburi kulli salatin, usiache kila mwisho wa sala. Duburu sala bimaana nihayatuhu, usiache kila mwisho wa sala taqulu, kusema maneno haya. Taban dubur inaweza ikakusudiwa mwisho mwisho wa sala ukiwa kwenye tahiyatu, au dubur inaweza ikakusudiwa mwisho wa sala baada ya kumaliza sala. Lakini dhakara Sheikh Al-Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala أن المراد بالدبر هنا قبل أن يسلم، فهذا الدعاء يقوله الإنسان أو يقوله المصلي قبل أن يسلم. Kwa hiyo duburi inayokusudiwa hapa ni kabla ya kutoa salamu. Katika zile adhkari ambazo unatakiwa uzisome vile vile ni pamoja na hii, ya Muadh, la tad'anna, usiache kabisa, fi duburi kulli salatin, kila mwishoni mwa sala, taqul, kusema haya maneno, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Dua takriban ina kama vile jumla tatu, Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Ma maana hadha ad-du'a? Ni maneno mafupi lakini maanahu yani adhim. Allahumma a'inni ala dhikrik, ewe Allah nisaidie katika kudumu kwenye utajo wako daiman, ulimi wangu usikauke katika kukutaja ya Allah, lakini vile vile niwe na kukumbuka katika matendo yangu. Ikiwa ni kheri kwa kukukumbuka wewe niongeze kasi zaidi, na ikiwa ni shari kwa kukukumbuka wewe pia niachane na hiyo shari. Fadhikrullah yakun billisan, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa kwa ulimi, wa yakun bilqalbi, na inakuwa kwa moyo, wa biljawarihi aidan, lakini hata kwa viungo, kwa kiwiliwili chako unatakiwa umkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma a'inni ala dhikri, ewe Allah Nisaidie niweze kudumu katika utaji wako, wa shukrika, na nisaidie niweze kudumu katika kukushukuru wewe, wa husni ibadatik, lakini vile vile a'inni ala husni ibadatik, nisaidie katika kuzifanya kwenye ubora ibada ninazokufanyia. Kwa hiyo ni jumla tatu, lakini zimebeba yani vitu adhim na vitu muhimu. Washahid fi alhadith ya Muadh wallahi inni la uhibbuk. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamweleza Muadh wazi kwamba ewe Muadh, hakika mimi nakupenda. Hii ikawa inaonyesha kwamba kumweleza unayempenda lillahi, kuwa unampenda, min sunnati Rasulillah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. الحديث الحادي عشر وهو الأخير في الباب. قال: وعن أنس رضي الله عنه أن رجلا كان عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فمر رجل به فقال: يا رسول الله إني لأحب هذا. فقال له النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أأعلمته؟ قال: لا. قال: أعلمه. فلحقه فقال: إني أحبك في الله. فقال: أحبك الذي أحببتني له. رواه أبو داود بإسناد صحيح. الحديث أن يبكي الإمام أبو داود في سننه kwenye kitabu al-Adab, babu ikhbari ar-rajuli ar-rajula bimahabbatihi iyah, nambari 5125. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ndio mpokeaji wa hadithi hii min as-sahaba, anna rajulan kana inda an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna bwana mmoja alikuwa kwa mtume, alikuwa yuko na mtume. Famarra rajulun bihi, mara pakapita mtu pale, akapitiwa huyo bwana na mtu akiwa yuko na mtume. Faqal, akasema dhalika ar-rajul, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, inni la uhibbu hadha. Unamwona huyu aliyepita, nampenda sana huyu kwa ajili ya Allah. Inni la uhibbu hadha, hata kama haijasemwa fillah, maana yake ni fillah, eh? Inni la uhibbu hadha, hakika mimi nampenda huyu. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akamwambia yule bwana, a'lamtahu, umemjulisha? Yani akhbartahu annaka tuhibbu, je, ulishamueleza kwamba unampenda au umenieleza mimi tu? Qala la, yule bwana akasema hapana bana, sijawahi kumwambia, kweli nampenda, lakini ma akhbartuhu ba'du. Qala a'limhu, bwana mtume akamwambia mwambie kuwa unampenda kwa ajili ya Allah. Falahiqahu, yule bwana akamfuata. Faqala, akasema inni uhibbuka fillahi, e bana, kwa taarifa yako nakupenda kwa ajili ya Allah. Faqala dhalika ar-rajulu al-mar ahabbaka alladhi ahbabtani lahu, nawe Allah akupende au akupende yule ambaye umenipenda kwa ajili yake, wa huwa Allah. Ha huna tunapata faida nyingine ambayo haipo labda kwenye hadithi zilizotangulia, na faida yenyewe ni kwamba atakayekwambia anakupenda kwa ajili ya Allah, wewe unatakiwa umwambie nini? Tunaona mwisho wa hii hadithi, yule bwana alipoambiwa uhibbuka fillah, yeye akajibu ahabbaka alladhi ahbabtani lahu, akupende yule ambaye umenipenda kwa ajili yake. Kwa hiyo haya ndiyo majibu kwa yule atakayekwambia uhibbuka fillah, taqulu lahu ahabbaka alladhi ahbabtani lahu. Tayib, ni lazima ujibu Kiarabu au useme Kiarabu. Yani umekutana na mtu unataka kumwambia kwamba nakupenda kwa ajili ya Allah, unamwambia Kiarabu, eh? Uhibbuka fillahi. Au unaweza ukatumia lugha yoyote, Kimakonde mathalan, Kidengereko, Kichaga wa ghairi dhalik, au hata Kiswahili. Taban hawa ni Waarabu, ndio maana haya maneno yapo Kiarabu, lakini sio sharti eti uyatamke Kiarabu, maana si kila mtu atajua unakusudia nini. Unaweza ukamwambia mtu inni uhibbuka fillah, akawa amekutumbulia macho tu, anafikiri unasoma suratul Fatiha. Maana kuna baadhi wanajua kila lafdhi ya Kiarabu basi ni Qur'an. Kwa hiyo mueleze kwa lugha ambayo ataielewa. Kama ni Mswahili, e bwana, nakupenda kwa ajili ya Allah, wa huwa yujibu yani bilughatihi, naye pia atakwambia nami nakupenda kwa ajili ya yule ambaye, au akupende yule ambaye umenipenda kwa ajili yake. Taban Mara nyingi watu wanapozungumza kidogo lugha ya Kiarabu, wale ambao si Waarabu pata changamoto kidogo. Kuna mmoja aliambiwa Eid Mubarak taqabbal Allahu minna wa minkum, akasema wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Manake hajui maneno ya Kiarabu zaidi ya salamu. Kwa hiyo mweleze kwa lugha ambayo ataielewa. Kama ni Mswahili utasema naye Kiswahili, kama ni lugha nyingine utamwambia kwa lugha hiyo, wala hakuna sharti ya kumwambia haya maneno katika lugha ya Kiarabu. Almuhim, tunafundishwa unayempenda kwa ajili ya Allah akhbirhu dhalika, mweleze hilo, na wewe ambaye utaelezwa basi mjibu anayekwambia ahabbaka alladhi ahbabtani lahu. Katika faida ya kuelezana kwamba unampenda mwenzako kwa ajili ya Allah ni kuondoa baadhi ya hisia ambazo mtu anaweza akawa nazo. Inawezekana mwenzako anakuchukulia kama vile umpendi au unamchukia au unamfikiria vibaya, lakini utakapomwambia inni uhibbuka fillah, basi hii kidogo inampa amani. Walaallahu si kila tunapokutana tuambiane tu uhibbuka fillahi uhibbuka fillah, yani inatosha mara moja. Umekutana ndugu yako sahib khair ukamwambia inni uhibbuka fillah, khalas, yani hiyo inatosha. Sio kwamba kila mnapokutana inni uhibbuka fillah ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani lahu, la, sio salamu hii. Salamu ndio unaweza mkapeana kila mnapokutana. Mmetoka hapa mkapeana salamu, huyu akatoka na mlango huu, mwingine mlango ule kule. Mnapokutana huko tena pia mnaweza kupeana salamu. Maana masahaba walikuwa wanasalimiana hata wanapotembea pamoja, alafu pakatokea labda mti ukawatenganisha, huyu kapita kulia, huyu kapita kushoto, wanapokutana mbele, assalamu alaykum wa rahmatullah, ndio story zinaendelea, wa alaykum assalam wa rahmatullah. Wa hadha huwa maana ifsha'u salam, na hii ndio maana ya kuieneza salamu, afshu salama bainakum. Tunapokutana si kawaida tunaanza na salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah. Tunapoachana pia assalamu alaykum wa rahmatullah. Sisi hatuna bye bye, hatuna sijui good night, hatuna sijui good kitu gani. Tunapoachana tunaachana kwa salamu, yani tumekutana kwa salamu na tunaachana kwa salamu, ndio ifsha'u salam. Kwa hiyo vitu kama salamu ndio vinakuwa vya rejareja, lakini mfano haya inni uhibbuka fillah, yani ukimwambia mtu mara inatosha, labda patokee dharura nyingine kutia msisitizo. Intaha hadha albab. Kwa kuwa muda bado tunao, tuanze mlango wa 47 na huenda tukaugaragaza unao pia. Babu alamati hubbi llahi ta'ala lil'abdi walhathi ala at-takhalluq biha was-sa'i fi tahsiliha. Mlango unazungumzia alama zinazoonyesha kuwa Allah anampenda mja wake. Babu alamati hubbi llahi ta'ala lil'abdi, alama zinazoonyesha mapenzi ya Allah kwa mja wake. Walhathi ala at-takhalluq biha, na mahimizo juu ya kujipamba na alama hizo. Wasa'i fi tahsiliha, na kuenda mbio katika kuzipata hizo alama au kujitahidi katika kuwa nazo hizo alama. Qala ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Aya ya kwanza iko katika sura Al-Imran aya nambari 31 kama ilivyoandikwa hapa, na aya pili suratul Maida nambari 54. Hizi nambari ziko sawa, mara nyingine zinaweza zikapishana, lakini almuhim aya ni sahihi. Tuanze na aya ya kwanza. Yani hii salafuna salih, wema waliotangulia walikuwa wanaita ayatul imtihan, hii ya Alu Imran. Qul ya Muhammad, sema e Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah kama mnavyodai, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yani Rasulullah. Yuhibbukum Allah, an-natija, mkinifuata mimi Allah atakupendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu ni ghafurun lidhunub rahimun biibadihi. Kwa hiyo hapa katika Yale yanayofanya mja apendwe na Allah ni pamoja na mutabaatu rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumfuata mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Kwa hiyo fil ayati aidan hathun ala ittiba'i rasul au mutaba'ati rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lianna dhalika min asbabi hubbi llahi ta'ala lil'abdi. Aya vile vile inahimiza kumfuata mtume, sababu kufanya hivyo ni katika sababu za kupendwa na Allah. Waqala ta'ala ya ayuha alladhina amanu man yartadda minkum an dinihi, enyi mlioamini, yoyote miongoni mwenu atakayerudi nyuma akaiacha dini. Na hii ilitokea mara tu baada ya mtume kufariki. Irtadda kathirun min al-arab, wengi katika Waarabu walirtadi, makabila mbalimbali, Asad, Ghatfan, Hawazin na makabila mengine. Na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alipambana nao hasa. Ndio maana baadhi almufassirin wameeleza kwamba aya hii katika wale ambao wanaingia ni pamoja na Abu Bakar wa ashabu alladhina qatalu almurtaddin wa mani'i az-zaka. Sababu Abu Bakar alipambana na wale waliortadi, akawatumia majeshi na wengine alhamdulillah wakaelewa, wakarudi tena katika Uislamu, japo wengine walidinda, ikawa ni sababu ya kupigwa vita. Ya ayuha alladhina amanu man yartadda minkum an dini, enyi mlioamini, yoyote atakayertadi akaiacha dini, fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, hilo halito mpunguzia Allah chochote, bali ajue kwamba Allah atawaleta kaumu wengine, yuhibbuhum yuhibbuhum Allah wa yuhibbunahu wa yuhibbuna Allah, watu ambao wao wanampenda Allah na Allah anawapenda. Fakana Ali ibn Abi Talib yahlifu biannahu Abu Bakr wa ashabuhu. Ali ibn Abi Talib alikuwa anaapa kwamba anayekusudiwa kwenye aya hii ni Abu Bakar na wale walioshirikiana naye fi qitali almurtaddin wa mani az-zaka. Ali radhiallahu anhu, Ali anaukubali utawala wa Abu Bakar Siddiq wa kana yuhibbu, lakini wale ambao wanadai kuwa ni wafuasi wa Ali ar-Rafidha wao wanamkataa Abu Bakar Siddiq. Tilka idhan qismatun dhiza. Adhillatina ala almu'minina izzatina ala alkafirin, watu hao ni wanyenyekevu kwa waumini. Adhilla ala almu'minin mutawadhi'in, sio wanyonge kwa maana yatawadhaun kwa waumini wenzao, kama qala subhana walladhina ma'ahu ashiddau ala alkuffari ruhamau bainahum. Ndio maana ya adhillatin ala almu'minina a'izzatin ala alkafirin, ni mutawadhi'in, wanyenyekevu kwa waumini wenzao, lakini wanapokuwa na makafiri wanakuwa wagumu. Yujahiduna fi sabilillah, wanapambana katika njia ya Allah, wala yakhafuna lawmata laim, wala hawaogopi lawama za mwenye kulaumu. Dhalika, yote hayo kupendwa na Allah, huwa adhilla ala almu'minin na izza ala alkafirin, yujahiduna fi sabilillah bitawfiqi min Allah, dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkunjufu fi rahmatihi, alim ni mjuzi bi'amali ibadihi. Fi albabi ahadith, yani ashahid katika zile sababu ambazo zitapelekea Allah subhanahu ampende mja wake ni pamoja na athabat fi dinillah, kuwa madhubuti katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile atawadhu ma ikhwanika almu'minin, kuwa mnyenyekevu na ndugu zako katika iman, na kwa wale wasiokuwa na iman kidogo unatakiwa uwakazie. Lakini vile vile aljihadu fi sabilillah ni katika alama zinazoonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu abda, fa inna Allah idha ahabba abdan waffaqahu lilkhair, Allah anapompenda mja anampa taufiki kufanya mambo ya khairi. Tujaribu kama tutaweza kumaliza hizi hadithi, na zenyewe ni tatu tu fil bab. Kwa hiyo tutapunguza maneno ya kusherehesha, tutazisherehesha kwa mukhtasar, na tunaposoma hadithi tunaisherehesha kabisa. الحديث الأول في الباب قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولم تمن مسيمة إن الله تعالى قال، حقيقة الله مسيمة. هي نيت الحديث القدسي.
Man aada li waliyan, atakayeniudhia kipenzi changu, atakayemuudhi kipenzi changu. Na vipenzi wa Allah ambao wanaitwa mawalii, Allah ametaja habari zao katika suratu Yunus, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Man hum? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Falwali ay waliyullah huwa almu'minu attaqi walaysa bidarawish alladhina yad'una az-zuhda fi dunya. Mawali sio wale madarweshi ambao wanajifanya kwamba wao na dunia vitu viwili tofauti, nguo zao hazitazamiki, sura zao zimejaa vumbi, nywele zao tim tim. Wakiulizwa limadha, wanasema sisi waja wa Allah bwana, sisi hatuna habari na dunia kabisa. Kwa hiyo hata kupaka mafuta ya nazi hapana, mambo ya dunia ni matau dunia. Astaghfirullah wa atubu ilayh. La, hadha laysa min az-zuhdi fi shay. Unapoambiwa izhad fi dunya, maana yake sio kwamba uvae nguo chafu, usioge, usipige mswaki. La, la, la. Inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, lakini az-zuhd ni kuwa dunia isikushughulishe mpaka ukaisahau akhirah. Haina maana uiache kabisa dunia, la. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kama una nguo nzuri vaa nguo nzuri, una viatu vizuri vaa viatu vizuri. Inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanatan. Bwana Mtume akasema inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal. Fawaliyullah huwa almu'minu attaqi, mu'min ambaye ni mcha Mungu ndio wali wa Allah. Kwa hiyo Allah anasema man ada li waliyan, atakayenikerea, atakayeniudhia wali wangu, faqad adhantuhu bilharbi, huyu nimemtangazia vita. Ajue kabisa kwamba baina yangu mimi na yeye kuna vita. Wa hadha maanahu, wale ambao wanawakera almu'minun min ibadillahi almuttaqin watambue kwamba wanamkera Allah subhana na wametangaza vita na Allah subhana, na hakuna anayeweza vita baina yake na muumba wake wa huwa Allah. Qawluhu adhantuhu bimaana a'lamtuhu bi anni muharibun lahu kama fassara huna. Qala wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, na mja hajawahi kujikurubisha kwangu kwa kitu ninachokipenda kushinda kile cha faradhi. Faradhi awalan, kisha sunna inakuja baada dhalika. Fala tufawit alfarida liidraki as-sunna, usipoteze faradhi eti kwa himma ya kufanya sunna. Hapana, faradhi kwanza, kisha sunna inafuata baada ya hapo. Qala wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, na mja hataacha kujikurubisha kwangu kwa kufanya ibada za sunna zikiwemo sala mpaka nitampenda. Kwa hiyo katika sababu za kupendwa na Allah subhanahu ni kudumu katika nawafil. Fa idha ahbabtuhu, nitakapompenda huyo mja, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa ndiyo sikio lake analosikilizia. Ma maanahu, nitakuwa sikio lake bi maana nitampa taufiki asisikie kwa sikio lake isipokuwa mambo ya khairi. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na nitakuwa jicho lake analotazamia, bi maana nitamuongoza katika haki awe anatazama ya sawa. Wa yadahu allati yabtishu biha, na nitakuwa mkono wake anaokamatia binafsi almaana. Wa rijlahu allati yamshi biha, na nitakuwa mguu wake anaotembelea. Wa in sa'alani, na huyu mja ikiwa ataniomba kitu, a'taituhu, nitampa. Mashaallah, katika faida hizo za kupendwa na Allah subhanahu, atakachoniomba nitampa. Wala in ista'adhani la u'idhanna, akiniomba kinga vile vile nitamkinga. Akiniomba kitu nitampa, akiniomba ulinzi nitamlinda. Kwa hiyo hadithi hii vile vile inahimiza baadhi ya mambo ambayo ni sababu ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni pamoja na kudumu katika nawafil baada ya kufanya alfaraid. والحديث معروف هذا عندكم. الحديث الثاني وعنه وعن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. طبعا تخريج حديثي iliyotangulia man ada li waliyan amepokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu Riqaq babu tawadhu hadithi nambari 6502. Qala wa anhu an an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, vile vile kutoka kwa Abu Huraira amesema Mtume alayhi salatu wassalam, Idha ahabba Allahu ta'ala al-abda, Allah anapompenda mja, nada Jibril, huwa anamuita Jibril, anamwambia inna Allaha ta'ala yuhibbu fulanan faahbibhu. Ewe Jibril, Allah anampenda fulani na wewe mpende. Mashaallah kwa huyu ambaye amependwa na Allah subhanahu. Kumbe Allah pia akimpenda mja naye anasema, anawaambia malaika kwa kuanzia kwa Jibril, inna Allaha ta'ala yuhibbu fulanan, ewe Jibril, Allah anampenda mja wake fulani, faahbibhu, amri siyo ombi, na wewe mpende. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril anampenda huyo mja, mashaallah. Fayunadi fi ahli samaa, Jibril ananadi kwa wakazi wa mbinguni, wa humul malaika, inna Allaha yuhibbu fulanan fahibbuhu, jamani yeye Allah anampenda fulani na nyinyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samaa, wakazi wa mbinguni watampenda. Ukipendwa huko mbinguni, hapa chini hata wakikuchukia hamna shida, wakuchukie tu. Lakini haishi hapo. Thumma yudha'u lahu alqabulu fil ard, kisha anajaliwa kukubalika hapa ardhini. Yani ahlul ardi aidan yuhibbunahu min ahli alkhair. Qala Allah ta'ala innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, wale waliomwamini Allah wakatenda matendo mema, Allah huwajalia upendo katika nyoyo za waja wema. Bimaana ahlul khair wanawapenda ahlul khair. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, hii silitokea kwa Nabiiullah Musa. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, yani Allah alijalia upendo kwa watu kumpenda Nabiiullah Musa. Wanasema mwenyewe alikuwa na kinyota, alisema ni kinyota eh? Kinaitwa kinyota au kistaa. Kila anayemuona anampenda. Ndio maana pia akabaki salama, kwa sababu alipookotwa kwenye mto au kwenye bahari, yani mke wa Firaun alipomuona Biasi akampenda, na Firauna pia naye akampenda. Alipokimbia huko Madiana, alipoonekana kule na yule mzee mwenye wale mabinti, pia mzee akampenda. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Kwa hiyo kupendwa jamani kunatoka kwa Allah. Wewe jipendekeze tu kwa waja, lakini kama huna khairi waja hawana shukurani na wewe. Kwa hiyo kama unataka kupendwa kweli na watu wa khairi, jipendekeze wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu lililobaki mwachie Allah. Fayuhibbuhu ahlu samaa, atapendwa na wakazi wa mbinguni, wa humul malaika. Thumma yudha'u lahu alqabulu fil ard, kisha anawekewa kukubalika hapa ardhini, ni maana kupendwa. Alhadith muttafaqun alayhi, anaipokea Imam al-Bukhari fi kitab Bad'i al-Khalq babu dhikri al-malaika nambari 3209, na Muslim rahimahullah kwenye kitabu al-Birri was-Sila babu idha habba Allahu 'abdan hadith nambari 2637. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya ya Imamu Muslim, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ina ziada kidogo, inna Allah ta'ala idha habba 'abdan da'a Jibrila, Allah anapompenda mja humuita Jibril, faqala, akamwambia inni uhibbu fulanan faahbibhu, Jibril, mimi nampenda fulani nawe mpende. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril atampenda huyo mja. Thumma yunadi fi samaa, kisha atawanadi wakazi wa mbinguni, atasema inna Allaha yuhibbu fulanan, hakika Allah anampenda fulani, faahibbuhu, nanyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samaa, wakazi wa mbinguni watampenda huyo bwana. Thumma yudha'u lahu alqabulu fil ard, kisha anawekewa qabul katika hii ardhi. Wa idha abghadha 'abdan, kinyume chake sasa, Allah anapomchukia mja kwa maovu yake anayoyafanya huyo mja, daa Jibrila, Allah humuita Jibril, fayaqulu, kisha anasema kumwambia Jibril, inni ubghidhu fulanan, mimi fulani namchukia, simpendi. Faabghidhuhu, nawe mchukie. Ehe. Fayubghidhuhu Jibril, Jibril anamchukia. Haki ya Mungu una bahati kama yeye anaingia kwenye ile kundi la pili, naudhu billahi min dhalik. Thumma yunadi fi ahli samaa, kisha Jibril atawaita wakazi wa mbinguni awaambie, inna Allaha yubghidhu fulanan, hakika Allah anamchukia fulani, faabghidhuhu, na nyinyi mchukieni, amri hiyo. Fayubghidhuhu ahlu samaa, watu wa mbinguni watamchukia, sio watu, wakazi wa mbinguni watamchukia malaika. Thumma tudau lahu albaghdha'u fil ard, Kisha anaekewa chuki katika hii ardhi, yani kila mtu anamchukia, kila mtu anakuwa hampendi kwa ule ubaya anaoufanya. Na mifano miwili yote ipo, tunashuhudia. Ni mara nyingi mtu anapokufa kama ni mtu wa kheri, almu'minuna shuhadaullahi fil ardh, almu'minuna shuhadaullahi fil ardi, waumini ni mashahidi wa Allah juu ya hii ardhi. Kwa hiyo mtu wa kheri anapokufa watu wanamzungumzia kwa kheri kwamba fulani mashaallah kana kadha wa kana kadha wa kana kadha, rahimahullah waja'ala qabrahu rawda min riyadil janna. Lakini anapokufa mujrim, dunia yote inafurahi, afadhali kaondoka, alikuwa kikwazo huyu, alikuwa kadha, alikuwa kadha. Na mara nyingine hata watu wa shari pia wanamtaja kwa shari, wenzake waliokuwa wanashirikiana naye kwa shari wanasema bora kaenda mwenda zake, aende huko, aende huko, kana kadha wa kana kadha. Kwa hiyo ukiona hivyo maana yake umewekewa kuchukiwa katika hii ardhi. Alhadithu alakhir fi albab qala an Aisha radhiyallahu anha anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ba'atha rajulan ala sariya. Bi Aisha anasimulia kuwa bwana Mtume alayhi salatu wassalam ba'atha rajulan ala sariya, alimtuma mtu kuwa ni kiongozi wa jeshi. Fakana yaqra li ashabihi fi salatihi, kwa hiyo alipokuwa yule amiri anawasalisha watu, anasoma katika swala yake kile anachosoma, fayakhtimu biqul huwallahu ahad, lakini lazima amalizie na qul huwallahu ahad. Hata akisoma Baqara kabla hajarukuu anahitimisha na qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Falamma raja'u, jeshi liliporudi, dhakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakayataja hayo, wakamuelezea mtume hayo kwamba huyu bwana alikuwa kila akiswalisha lazima atupige qul huwallahu. Faqala, akasema alayhi salatu wasalam, saluhu li ayi shay'in yasna'u dhalika, muulizeni kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Fasaluhu, wakamuuliza, faqala liannaha sifatu rrahman, kwa sababu suratul Ikhlas inatoa sifa za Allah, Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, fa ana uhibbu an aqra biha. Kwa ajili hiyo tu mimi napenda sana kuisoma hii sura, penda sana kuisoma sura kwa sababu kuna habari za Allah, na mimi napenda hizi habari zinazoonyesha nguvu zake, upweke wake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema, akhbiruhu anna Allah ta'ala yuhibbuhu, mwambieni kwamba na yeye Allah anampenda pia. Muttafaqun alayhi. Masha Allah. Mara nyingine watu wanaweza wakakusemea, kumbe kule kukusemea ndio kheri, eh? Wao wanafikiri wanakushtaki ili wakuchomee au wakuharibie, kumbe inawezekana ndo wanapeleka habari mahala pazuri, upate sifa nzuri au upate habari nzuri. Kwa hiyo hawa bwana waliona kama vile hii kero, mbona huyu kila akiswalisha tu qul wallahu qul wallahu, na mtume mwenyewe hatujamuona akifanya hivi, ngoja twende kwa mtume, isije ikawa alikuwa anakosea huyu. Lakini habari zilipofika kwa mtume ikawa ni sababu ya yule bwana kupata bishara kwamba mwambieni kama alikuwa anapenda kuisoma suratul Ikhlas kwa ajili hiyo, basi Allah naye vile vile anampenda. Intaha hadha albab. Lakini ashahid fi hadha alhadith, katika yale yanayofanya mja apendwe na Allah subhanahu wa ta'ala ni pamoja na kufanya yale ambayo yanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika faida tumeona kwamba Allah subhanahu anapompenda mja wake basi anamwekea upendo kwa malaika, lakini katika nyoyo za watu wa kheri fil ardi nao wanakuwa pia wanampenda. Naona leo mmechoka, lakini pia dozi ilikuwa sio ndogo. Hapa tu tumefikia tamati. Kesho insha Allah taala tutaanza mlango wa 48, na ni mlango kadogo dogo, lakini tutasoma mlango huo peke yake, haijalishi una hadithi moja au hadithi mbili. Kwa hiyo kesho tutakuwa na mlango mmoja tu wa 48, kwa kuwa dozi ya leo kidogo ilikuwa dozi nzito. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.